Hii interview inayokwenda kufanya itakuwa muhimu sana kwa wale ambao wanamiliki magari, lakini kama haumiliki gari, shaka ondoa, kwa sababu nina habari njema hapa kutoka Mtashi Motors. Mtashi Motors ni wauzaji wa magari hapa jijini Dar es Salaam ambao ni wabobezi kabisa, wana options nyingi, wana magari mengi sana ambayo yanaendana na bajeti yako mwenyewe. Kikubwa zaidi ni kwamba pamoja na kwamba wanauza magari, wanaagiza pia. Kama kuna gari unalihitaji, umeliona zuri zaidi kwa ajili yako, halipo hapa, wanakuagizia. Lakini pia wanakopesha magari kutoka nchi mbalimbali, Japan, Singapore, UK, Dubai na kwingine. Wana ofa kibao pia, usajili wanakufanyia mwenyewe wao wenyewe. Kwa hiyo kama unataka kuona magari ambayo wako nayo, ukifollow account yao ya Instagram mtashi_motors, basi utaona options mbalimbali ya magari ambayo unahitaji wewe. Vile vile unaweza ukatembelea kwenye showroom yao ambayo iko barabara ya Kachube, Kijitonyama kule. Lakini pia kama unataka kuwasiliana nao kwa simu kuwa popote pale Tanzania, namba yao ni 0717 71 22 21. Wanakuambia kwamba wao ni magari tu, Mtashi Motors. Fanya hivyo ili kama unahitaji kuwa na gari, basi hiyo ndio sehemu yako muhimu kabisa kupata mkoko, kupata ndinga uipendayo. Nipo na mtu ambaye anatoka kwenye ana habari njema kwa sababu ana application inaitwa Spana. Ndio maana nikakwambia kwamba kwa mwenye kama unamiliki gari, hii interview itakuwa ni muhimu sana kwako. Kaka Jonas, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Wanakufahamu kwa full name lipi?
Kwa majina naitwa Julius Mbungo.
Ni Julius.
Yes.
Sorry, nimesema Jonas. Julius kutoka Spana. Julius Mbungo.
Yes.
Okay, karibu sana mzee.
Asante sana. Nafurahi sana kuwa hapa.
Au sio? Nimeona ume represent kabisa Spana.
Yeah.
So, Spana ni kitu gani kwanza kwa kama umekutana na mtu ambaye una dakika moja tu kumwambia Spana ni kitu gani?
Spana nzuri kwa sababu mara nyingi huwa tunapewaga chance hiyo kupitch kwa watu mbalimbali.
Yeah. Haraka kwa sababu watu wako busy.
Yeah. Yes.
Okay.
Kwa kifupi, Spana ni mobile application ambayo inakuwezesha wewe mwenye gari kupata access kwa mafundi hodari wakati wowote mahali popote kupitia simu yako.
Aha. Okay.
Yes.
Kwa maana yake ni kwamba ukipakua application hii hapa hauhitaji kuwaza sana gari yako ipate fundi gani. Ukitumia hii hapa, wafundi wengi wapo kwenye application pale na kuwapata kirahisi. Ina operate vipi?
Kwa kifupi inapatikana kwenye watumiaji wa iPhone kwenye App Store pamoja na Android kwenye Play Store. Una download tu kawaida, unajisajili kwa kutumia namba yako ya simu ama email, then unapata chance ya kusajili gari lako au magari yako. Then baada ya hapo unaweza kuomba huduma mbalimbali za magari kama matengenezo, labda vifaa na kadhalika, ikiwemo na kufatwa popote ulipo kama huwezi kuja garage au kwenda garage.
Oh.
Yes.
So process ya kwanza, ukishapakua application hii, gari lako unali register mle, unaweka namba yako, picha na nini au
Kwa sasa hivi kwa sababu bado tunafuatilia makubaliano na TRA ili tuweze kusajili gari kwa kutumia plate number tu. Kwa hiyo plate number zinakuja technical details za gari yako, unajua ni gari aina gani.
okay.
Ila kwa sasa hivi unachofanya unaandika make na model ya gari, labda na miliki Toyota RAV4, unaweka namba yako ya usajili, unachagua details mwaka chache tu, mwaka labda inatumia diesel au petroli au gesi na kadhalika, then una save ile detail.
Yeah.
Na registration ya gari inafanyika mara moja tu. Hilo gari ndo unakuwa unatumia ukiwa unataka kubook sasa nani huduma, kwa sababu tumefanya hivi ili ile request inapoenda kwa fundi au inapoenda garage, yule fundi au garage anakuwa na technical details za gari yako ili aweze kukupa wewe right diagnosis, lakini na right bei pia, asiwe anabahatisha, kwa sababu unaweza kukuta ni RAV4 hiyo hiyo RAV4 kwa macho zinalingana, lakini miaka labda zimetofautiana. Unaweza kukuta engine ni tofauti.
Yeah.
Yes, japokuwa ukiziangalia wewe huoni tofauti yoyote. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi Mtu anaweza kuwa na access ya mafundi wangapi ama garage ngapi kwa hapa kwetu?
Kikubwa ambacho sisi tunakifanya Spana, kwa sababu kabla ya Spana kabla ya kuja na ubunifu tulifanya research, na ilikuwa ni mwaka 2022, kitambo kidogo, ilikuwa ni January.
Yeah.
Tuliongea na watu zaidi ya 800, kwa maana wenye magari, car owners, mechanics, mafundi na wanaomiliki vituo vya garage, ili kuelewa changamoto ni nini, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumesikia watu wanapata changamoto kwa access mafundi. Bwana, mafundi ni changamoto, fundi wananipiga, fundi sio mzuri na vitu kama hivyo. Sasa tukataka kuona kwenye hii sekta kitu gani hasa kinatokea. Sasa tulivyokuja kugundua, tukaja kugundua zaidi ya 80% ya watu ambao tuliongea nao tulikuta hawaridhishwi na huduma zilizopo. Na wengine wanaoridhishwa wanalalamika kwenye bei, kwa sababu kuna vituo ambavyo vinatoa huduma lakini it's very expensive, watu wengi hawawezi kuafford ile frequently. Kwa hiyo cha msingi sasa sisi tunachofanya ni kubridge ile trust gap between wewe na huduma nzuri au na gereji nzuri. Kwa hiyo kuna mafundi tumewavet ambao tunafanya nao kazi si wenyewe kwenye service center yetu, na tuna partner garage chache ambao tumezivet, tunajua kabisa hawa they can deliver ile quality ambayo sisi tuna promise wateja.
Oh.
Yes.
Na hii application ina uwanda kiasi gani, kwamba ni Dar es Salaam pekee ndio unaweza uka access hii huduma ama nchi nzima?
Okay, kwa sababu ni application ambayo haina muda mrefu, tumelaunch tu mwaka jana mwishoni, na tumefanya trial Dar es Salaam na kulaunch Dar es Salaam pamoja na Arusha.
Yeah.
Kwa sasa hivi tunapatikana mikoa miwili ya Tanzania, Dar na Arusha. Lakini mipango yetu ni kwenda Dodoma next, alafu Zanzibar, alafu tutakuwa tunaangalia tuna add kila mkoa kadri mahitaji yanavyoongezeka. Yes, kwa sababu lengo letu ni kwenda Tanzania nzima kwanza, based on demand, lakini na kwenda kwenye nchi jirani, kwa sababu pia ni solution ya kwanza Afrika Mashariki na Kati yote. Hakuna solution kama hii. Kwa kuna nchi nyingi tunapakana nazo, Zambia, Malawi, Uganda, Rwanda, Kenya. Pia solution kama hii inaweza ikafanya kazi kwa sababu kuu moja. Hizi nchi zote hizi au nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa wa Sahara, Sub-Saharan African countries, tuna common characteristics. Masoko yetu yako dominated na magari used ambayo mengi tunanunua kutoka Japan na bara la Ulaya mara nyingi, ambayo yashatumika. Sasa unakuja kukuta magari yenye miaka hadi miaka 20 bado yapo barabarani.
Yeah.
Kwa maana gari limetengenezwa 2004 kushuka chini bado yapo. Sasa magari used yana changamoto mbili. Namba moja, kwanza yana frequent breakdowns, yanaharibika mara kwa mara. Kitu cha pili, yanatumia vifaa au spare parts ambazo hazijatengenezwa na watengenezaji original wa gari, kwa sababu unakuta magari hayo hata hao wanaotengeneza hayo magari tena walishaanza kutengeneza hizo version muda mrefu. Kwa hiyo yanatengenezwa na watu tunaita aftermarkets manufacturers. Sasa hizi aftermarkets nyingi ni feki, umeshanielewa, ambayo inapelekea sasa pia frequent breakdowns. Kwa hiyo unakuta wewe gari inaharibika mara kwa mara kwa sababu ni la muda mrefu. Ukiacha kuwa muda mrefu, lakini unafunga kifaa ambacho sio original. Kwa hiyo unakuta sasa hii pia inapelekea wamiliki wa magari wanatumia gharama mara nne zaidi kuliko uhalisia, kutokana na kufunga vitu ambavyo sio original na vitu cheap.
Okay.
Yes. Na ndo maana nimekuja na sample hapa ya product nitakuonesha kwa macho tu. Kwa mfano hii ni air filter. Nikikuonesha hii na hii, nikwambia niambie ipi fake ipi original kati ya hizo mbili.
Okay. So na guess tu hapa. Hii ni original effect.
Hii kwa nini ni original, hii ni fake?
Hii ngumu, naona kama vile ngumu hii laini.
Kwa sababu umeigusa ni ngumu. Hii ni laini.
Yeah.
Haya, tuje hapa. Hii ni spark plug.
No.
Ipi fake, ipi original?
Oh. Du bana, zinafanana kila kitu. Hapa siwezi jua mzee.
Haya, ya mwisho hii hapa. Hizi ni oil filter, zinafanana kabisa, lakini brand ni tofauti. Ipi fake, ipi original?
Hapa labda kwa mafundi ndo atajua, lakini mimi kwa kuangalia Hamna kitu mzee.
Umeona sasa?
Yeah, siwezi jua.
Sasa moja ya tatizo ambalo lipo kwenye soko letu ni ya vifaa feki.
Yeah.
Na sisi kama Spana, moja ya changamoto ambayo tunakuja kutatua ni kusaidia watu waweze kujua na kufunga vifaa original kwenye magari yao ili kuongeza maisha ya magari, kupunguza ajali na kulinda barabara zetu, kwa sababu kwa nchi za Sub-Saharan Africa pia 30% ya ajali zote zinatokana na watu kufunga vifaa ambavyo sio.
Okay. Sio.
Wewe umefunga brake pads kwa mfano, brake pads mieyusho, kipindi hichi tena na mvua, umekanyaga mzigo, uko zako 120, umekanyaga mzigo, umekataa.
Yeah.
Kinachotokea ni nini hapa?
Mzinga.
Umenielewa? Sasa kuna vifaa vingi sana, tujaongelea ma wishbone, tujaongelea ma CV joint, ma ball joint. Umefunga ball joint, umefika hapo limechomoka tairi kule, unafanya nini hapo? Kesho na kesho kutwa tunaongea mengine.
Yeah.
Sasa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tunaanza kuelimisha watu kidogo kidogo, lakini na kuwasaidia kuwafungia vifaa ambavyo ni sahihi, kwa sababu kama wewe ulivyokiri hapa ni ngumu kujua.
Huwezi jua mzee.
Kwa hiyo unachoamini ni kile anachokwambia fundi wako, na sometimes mafundi hawa ndo wanatupiga sisi wateja ambao hatuna ufahamu na hivi vitu.
Yeah.
Anakwambia bwana, sasa afadhali hivi physical. Kuna kitu ambacho kibaya sana ukiweka fake kama lubricant au oil. Kuwekewa oil fake ni kitu ambacho kibaya sana kwenye uhai na maisha ya gari yako, kwa sababu ile ni kama maji. Imagine unakunywa maji alafu maji yale yanakuwa yana sumu. Kwa hiyo engine lazima ife tu over time. Unakuja kulipa hela nyingi sana.
Yeah.
Na mimi mwenyewe ni mhanga, nishabadilisha gearbox ya gari yangu kwa sababu niliwekewa vitu kanjanja enzi hizo. Kwa hiyo unajua maumivu. Ununulishwe gearbox ya gari hapa milioni, milioni 2, 800,000, si mchezo.
Yeah.
Inakuuma yani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi kama Spana sasa tunakuja kuambia Watanzania, akiomba huduma kwetu ana uhakika kuwa hivi vifaa atavyofungiwa ni vyenyewe, kwa sababu pia tumejaribu kupata partnership na watu ambao wanauza vifaa original na sisi tunavijua.
So, unajua anayenitazama hapa atakuwa very excited kujua jibu. So hapa kuna vitu kama alivyokuwa ananiuliza, kuna moja fake, moja original.
Katika kila pair niliyokuja nayo hapa kuna moja fake, moja original.
Ambao ni ipi sasa?
Kwenye hii hapa, unajua siku hizi hata hao wanaotengeneza vitu fake wamedevelop, kwa sababu ukienda kwa mfano kule China, wewe unaenda na hii tunamwambia same same, anakutolea vile vile.
Yako vizuri. Yeah.
Kwa hiyo hapa hizi ni spark plug za zote ni iridium za Denso.
Yeah. I think wakati unaongea ni kurekodi na simu yangu hapa ili mtu aweze kuziona closely.
No, okay. Katika hizi hapa zote kwa macho ukiziangalia zote unaziona zinafanana, lakini kwa macho ya kawaida sio rahisi wewe kujua ipi original ipi fake.
Zote zinafanana. Yeah.
Lakini moja ni fake hapa.
Okay.
Hii hapa ni original, hii hapa ni fake. Lakini wewe ukiambiwa hivi huwezi kujua, na sio kazi yako wewe ujue, kwa sababu spare zenyewe zipo nyingi sana, utakuwa unajichosha.
Yeah. Kweli.
Unachotakiwa ujue ni wapi unazitoa source yako, au fundi wako ajue anatoa wapi spare zako. Ukija kwenye hizi filter tena moja wameandika Toyota kabisa. Sasa hii ambayo imeandikwa Toyota hii ndo fake, kwa sababu yani wanakuaminisha kuwa hii ndo brand yenyewe, lakini hii ndo fake.
Yeah.
Hii hapa imeandikwa Denso, hii ni filter original, imetengenezwa.
Oh.
Hawa Denso ndo wanatengenezea spare parts Toyota. Ni kampuni ambayo pia ilikuwa acquired na Toyota wenyewe.
Okay.
Yes. Ukija kwenye hizi air filter, hii huku ni fake, you guess it right.
Ah, okay.
Yes, hii ni fake, hii ni original, kwa sababu hata ukigusa material unaifeel, lakini kwa macho ukiangalia unaweza usigundue ipi ni fake, ipi ni original.
Unaona kabisa uimara. Yeah.
Sasa tofauti unaweza kukuta ya bei kati ya hii na hii, maybe hii inauzwa 20,000, hii inauzwa 10,000. Sasa mbongo ukimwambia bwana ni kwa nini nilipe 20,000 wakati kuna 10,000 hapa, anaenda na hii. Lakini kumbuka hii ukifunga original unatembea kilomita 10,000 bila kubadilisha.
Oh, okay.
Na kwa matumizi ya kawaida ya gari kilomita 10,000 hata kwa mwaka watu wengi hatufikishi. Kwa hiyo 20,000 ukigawanya mara mwaka mzima unakuta ni peanut.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo tunachotaka kuambia pia watumiaji wa magari, cheap is expensive. Waangalie spare parts wanazifunga wapi. Kuna vitu unaweza ukacheza cheza navyo, lakini kuna vitu lazima uhakikishe kuwa ni Ni vyenyewe, kwa sababu vinabeba maisha yako wewe ukiwa unatumia hilo gari lako. Yes, kwa hiyo wasihangaike, waingie, watafute Spana, sisi tunaweza tukawapa elimu na kuwa supplyia vifaa original kabisa.
So hiyo elimu kupitia application inatolewaje? Ukiingia kama nataka kujua fake ama original, ni mpaka kutane face to face au nini?
Kwa sasa hivi application yetu imejikita kwenye kutoa huduma. Kwa hiyo ile elimu bado tunatengeneza kwa sababu it's a work in progress. Development inaendelea na tunaongea na partners mbalimbali ikiwemo hawa ambao wana manufacture na kuuza hizi spare parts original, kuja na program maalum ambayo itamwezesha mteja kujua. Lakini the best that they can get from us kuwa kila kifaa kitakachofungwa kinakuwa kina warranty.
Yeah.
Kwa sababu tuna uhakika ni quality yake ni original. Kwa hiyo ikitokea kile kifaa kimeleta shida, anakuja kwetu, anatueleza na yeye anakuwa sorted. Kwa hiyo anakuwa na uhakika na kifaa anachofunga. So wewe unaenda kununua betri leo, unaambia betri warranty miezi 6. Come on, wewe unanipaje betri warranty miezi 6? Umeshanielewa? Wakati betri zuri inatakiwa li last miaka 3, 4, 5. Kuna betri moja tulifunga lina miaka 10 tangu mimi nifunge na haijawahi kubadilishwa. Lakini ukiangalia mabetri mengi sasa hivi ni unatumia mwaka tu imekwisha.
Imekwisha.
Na hao wanaokuuzia hawawezi kukupa warranty zaidi ya mwaka kwa sababu wanajua. Na kitu kingine ambacho tunataka tuwaambie watu, moja ya changamoto nyingine Spana tunakuja nayo ukiacha vifaa feki, ni kwenye soko letu kumekuwa kuna changamoto ya kupata mafundi bora, kwa sababu wengi hawana ile expertise ambayo inatakiwa ya magari husika. Umekuta watu wengi sana wanalalamika, especially wanaomiliki magari ya Ulaya, Mercedes, Porsche, BMW na vitu kama hivyo. Mafundi wa kutengeneza magari wengi wamekuwa sio wazuri, lakini pia na vifaa.
Ah.
Watu tumeaminishwa kuwa ukimiliki Benz, ukimiliki BMW ni expensive sana ku maintain. Lakini yes, lakini kiukweli sio expensive sana kwa sababu vifaa vyake vingi ukipata vizuri ni vinadumu.
Kila mtu anamsikia akisema hivyo. Ah, okay.
Vifaa vingi vya gari havijatengenezwa vidumu mwezi mmoja au miezi miwili sijui. Yaani wewe ukiona gari lako unalipeleka gereji mara kwa mara ujue kuna shida. Sasa sisi tumesha normalize hii hali kuwa wewe kwenda gereji mara kwa mara ni kitu cha kawaida. No, it is not. Yaani ukiona unaenda gereji mara kwa mara ujue something is not right somewhere.
Yeah.
Either fundi wako anakuchezea au vifaa unavyofunga sio sahihi. Vifaa vingi vinadumu muda mrefu ndani ya gari hadi unasahau, kwa sababu ni vifaa kama vimetengenezwa kwenye ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo sasa sisi tunachokuja, tunakuja tunaondoa ile trial and error. Watu wengi kwenye fix magari wanakuwa wana jaribu jaribu tu. Bwana, labda hichi kita unakwambia gari langu linatoa moshi sana bwana. Labda tujaribu bwana, spark plug zitakuwa mbovu. Akishindwa hiyo tujaribu bwana, huku itakuwa labda coolant imeingia kwenye nani, kwenye engine inachoma. Vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kuna tools. Wewe una plug tu inakwambia kabisa bwana, wewe usiende kuhangaika, shida ni hii.
Unajua kabisa shida iko wapi. Yeah.
Umeshanielewa? Kwa hiyo tunaleta diagnosis za machine na kompyuta ambayo fundi alikuja na gari lako anafanyia diagnosis kwanza, kwa hiyo anakupa tiba ambayo ni sahihi. Lakini kwenye overpricing ambayo unakuta vifaa vingi sasa hivi viko overpriced as much as 30% kutoka kwa muuzaji mwingine hadi muuzaji mwingine. Lakini unakuta hakuna sababu ya msingi ya hicho kifaa kuuzwa bei, kwa sababu watu hawajui, ndio maana wanauziwa bei za ajabu. Lakini vifaa vingi sio expensive kama sisi tunavyoaminishwa. Kwa lengo letu pia ni kuleta ufanisi na uwazi ili mteja ajue, ah, kumbe kuna option hii na hii. Na ukitoa hela nyingi kwenye kifaa lazima upewe na warranty pia. Uwezi ukatoa kifaa unanunua, kuna watu wananunua vifaa hadi milioni 1, milioni 2, warranty miezi 6. How come?
Haipaswi kuwa hivyo.
Sio sahihi, kwa sababu hata wao wenyewe, hata ukienda kununua gari jipya leo unapewa warranty kabisa na miaka 5 ya free service. Unaambiwa kabisa, kwa sababu wana uhakika ili gari halitasumbua unless imepata ajali, unless kuna kitu kingine kimefanyika. Ndio maana hata wao wanakuambia ukifunga kifaa feki, ile warranty unaiharibu, inakuwa haifanyi kazi tena, kwa sababu umejitakia mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo hizo ni changamoto. Moja ya changamoto nyingine ambayo tunakuja kuitatua ni kuwawezesha watu kupata access to genuine parts, Lakini nyingine kwa bei nafuu, ili wasinunue vitu kwa gharama sana.
Sawa. Kwa hiyo sasa hii application, hii huduma yote is it free, ni bure ama kuna charges mtumiaji anatakiwa achangie?
Kimsingi kutumia, hakuna gharama yoyote kutumia application.
Okay.
Mtu anachajiwa pale anapoomba huduma.
Ah, okay.
Kama huduma ni ya ufundi, kwa hiyo pale fundi anapofika ndo kunakuwa kuna ile gharama ambayo ya kutengeneza kitu fulani au ya service fulani.
Okay.
Yes, lakini hakuna gharama kutumia application. Application inapatikana bure kote Google Play pamoja na App Store, na kuna web platform pia spana.app.
Ah, okay.
Yes,
Kwa maana yake ukipakua Spana unakuwa una mafundi wako kwenye simu yako wengi, options ziko nyingi sana, na kama ambavyo umesikia faida ni kwamba wanakupeleka pia kwa mafundi ambao wamewavet, wamewachuja vizuri kupata the best fundis, mafundi wazuri ambao ni hivyo waaminifu na kutengenezea gari yako kwa uzuri kabisa, na kama ukihitaji spare ndio hivyo tayari umesha wao kwa makini kuhakikisha kwamba watumiaji hawapigwi, si ndio?
sahihi kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo cha mwisho ambacho ungependa kuambia cha kuondoka nacho ni why ni muhimu watu watumie, wenye wamiliki wa magari ni muhimu kuwa na application ya Spana kwenye simu zao.
Okay, swali zuri sana. Kwanza ni muhimu kuwa na ama, ukiacha vitu vyote ambavyo Spana inawapa watu, ina feature nyingine kama 4 5 hii application. Ukitumia Spana kwanza unapata service reminders.
Ah.
Ehe, yani wewe ule muda wa kuservice unakumbushwa, huwezi ukamiss tena kama sasa hivi paka ukiangalia kile kikadi. Kuna kikadi ukienda kwenye gereji wanakitundika kile.
Yeah, kama kadi ya kliniki uje tarehe 12.
Kama kadi ya kliniki. Sasa sisi tuna kitu kinaitwa digital service card.
Ah.
Unakuwa nayo kwenye simu yako na unapata reminders kwenye application, lakini pia kwa njia ya SMS.
Aha.
Hiyo namba moja. Namba mbili, unapata historia ya matengenezo yako yote. Ehe, kwa hiyo unakuwa unaona mwezi uliopita nitengeneza hivi, mwaka uliopita. Kwa hiyo hata ukitaka kuuza gari kwa mfano, unayemuuzia apate shida, anajua kabisa huyu jamaa ile gari alimaintain vizuri, historia ipo hapa kwenye app. Namba tatu, unajua unaweza kutrack kiasi gani unatumia kwenye gari lako, kwa sababu kuna watu tumenunua magari labda milioni 5 au 10, lakini unakuta hilo gari nimetumia milioni 20, sasa hichi ni kimeo hichi inabidi nikiuze.
Yeah. Kweli kabisa. Yeah.
Kwa hiyo pia unaweza kuona hiyo. Nyingine ni unaweza ukafatwa kama nilivyosema, kuna huduma ya kufuata popote ulipo au kuchukua gari kwenda kutengenezwa na kurudisha, kwa sababu unajua kuna watu wako busy sasa hivi. Hata nikikwambia leo bwana Skywalker, uende garage ukatumie masaa mawili, sio kitu chako.
Ah, nyingi sana.
Kwa nini ufanye hivyo wakati una shughuli nyingi za kufanya?
Nyingi sana. Yeah.
Kwa hiyo hiyo shughuli tuachie sisi. Kwa hiyo hicho ndo tunachowaletea watu wa download Spana wajionee. Ni product ya Kitanzania, imetengenezwa na vijana wa Tanzania na ni ya kwanza Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Yeah.
Spana ni mkombozi wako wewe mmiliki wa gari. Usihangaike tena sasa hivi. Pakua application hiyo kwenye platform zote, kama una iPhone, App Store, kama unatumia simu za Android, Google Play, pakua hivyo, lakini pia kwenye website ambayo ni spana.co.tz, labda inasemwaje?
Ni www.spana.app, spana.app.
Ah, okay, spana.ap .app. Kwa hiyo fanya hivyo we mwenyewe ujue namna gani inaweza kukusaidia hii application kurahisisha maisha yako, kama ambavyo umesikia masaa mawili kunipeleka mimi kumsubiria fundi. I mean, muda huo si nilikuwa natengeneza content hapa, ingekuwa inapotezea muda sana. Kwa hiyo Julius, niseme asante sana mzee, kila la heri, all the best.
Asante sana kaka.
Najua vision ni kubwa sana, isambae zaidi nchi nzima. Kwa sasa ni Arusha na Dar es Salaam, Zanzibar, Mwanza, Mbeya na kwingine kote iweze kufika, au sio?
Shukran sana kaka.
Kazi njema, na nikushukuru pia wewe ambao umenitazama katika interview hii.
Asante sana.
Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.
Get in the know, come on and get one.